Shalom, shalom. Kama ilivyo kawaida, ni siku nyingine tena. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya kuwa mbele zako kuweza kujulishana, kupeana maarifa ya neno la Mungu. Nitazungumza kitu kidogo sana, lakini kina msingi au kina tafsiri pana sana, na nimesukumwa kukifanya hivi muda mrefu sana. Nitazungumza juu ya kitu kinasema mwajiriwa. Kwa tafsiri ya kawaida kusema mwajiriwa, watu wana tafsiri ya kuwa labda umepewa mkataba sehemu fulani, kuna ofisi fulani ufanye kazi. Lakini mwajiriwa design ambayo nataka nizungumze si ya kibinadamu kuwa umeajiriwa kuna ofisi fulani, wewe ni manager, wewe ni mtu wa kawaida, labda kwenye taasisi ya serikali, wewe ni askari, wewe ni hapana. Na nazungumza juu ya mwajiriwa sawa sawa na neno na koti kutoka kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 6. Anasema umwache akapate kupumzika kama mwajiriwa, kama mtu ambaye ameajiriwa, kama mfanyakazi kwenye dunia yetu tunayoishi, kwa sababu hukujileta wewe duniani, kwa sababu hawakutaka wewe kuzaliwa kwenye familia uliozaliwa, hukutaka wewe kuzaliwa kwenye nchi uliozaliwa. Maana yake kuna kitu kilikuwa ambacho kiliamua matokeo yaliyotokea yatokee kama ambavyo yalitokea. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu unaona kuwa kumbe mwanadamu kukaa chini ya hii dunia, nchi yoyote ile, iwe ni Tanzania, iwe ni nchi yoyote ile ambayo umejikuta huko hapo, kuna makusudio makubwa ya wewe kuwepo hapo, na kuna jambo ambalo unatakiwa kufanya kama mwajiriwa. Jaribu kufikiri kwenye hali ya kawaida, kwenye serikali au sehemu yote ambapo mnaajiriwa, ni makampuni makubwa yana vigezo vya watu kuwa, yani kuna vigezo vya watu kuwa sehemu ya watu ambao wanawahitaji. Mfano, wakitaka mhasibu wanataka mtu ambaye anajua, ana maarifa kuhusu fedha, ndiye ambaye atakaa hapo na amesoma, na watataka elimu, kiwango cha elimu ambacho wanataka, ambao wao wanataka kutokana na ukubwa wa hiyo ofisi. Kwenye neno la Mungu, Mungu kabla ya kumuumba mtu, kabla mtu hajakaa tumboni mwa mwanamke akazaliwa kama mwanadamu, kuna software ilishatengeneza, yani kuna kitu kilishatengenezwa ndani yake, yule mtu ni mtu wa design gani. Na ndio maana unaona watu ambao wamejaribu au wamejipata, naweza kusema, naweza kutumia kauli hiyo, wamejipata, kujua ni mahali gani wamezaliwa kwa ajili ya hapo, wamekuwa best sana kwenye hiyo eneo. Waangalie wachezaji wakubwa unaojua wewe, wamekuwa talented mno, kwa sababu kile ndio kitu, ile ndio software ndani yao. Wale walitengenezwa au walizaliwa, uumbaji wa Mungu uliwatengeneza wawe wa design ile. Sasa inakuwa ngumu mtu wa design ile kwenda kufanya biashara, lazima vitu viende vikakatae, lazima vitu viende vikagome. So kwenye mwili wa Kristo wote ni watumishi wa Mungu. Waturudi kwenye somo langu, wote ni watumishi wa Mungu. Na watu wengine ili neno watumishi wa Mungu linawapa mashaka ama linawapa maswali mengi, na kama msamiati mgumu kwa watumishi wa Mungu wanawaza, ni kusema mtumishi wa Mungu anawaza mhubiri. Yes, mhubiri au mtu ambaye atakaa kanisani mwa maombi, si mtu wa kuimba praise team. Yaani wanacombine ule utumishi kana kwamba ni watu ambao wanabidi wakae kanisani au wahubiri injili mitaani kama ambavyo wanaona au kama mimi hivyo unavyoniona. Hapana. Mtumishi wa Mungu unaweza ukawa meneja mahali, ofisi kabisa ambayo inahusu labda utengenezaji wa vyuma, lakini ukawa mtumishi wa Mungu. Maana yake nini? Una misingi ya Mungu ndani yako. Ukisimamia eneo lolote unakuwa the best. Maana yake ukilisimamia hilo eneo, yoyote ambaye anafika kwenye ile eneo anahudumiwa na ana feel kweli amekutana na mtu ambaye ana moyo wa tofauti. Kama watu wengi wangeelewa makusudi ya Mungu kwao, au wangejua, wangefahamu ya kuwa wao ni watumishi wa Mungu, kuna vitu vingi sana visingeenda kama ambavyo vinaenda.
Kuna mambo ya ajabu ambayo yanatokea, watu wanafanyiana wasingefanyiana, kwa sababu kungekuwa kuna mbegu ya utumishi ndani yao, wangefahamu ya kuwa wanahitaji kuwa na upendo. Hiyo ni mbegu ya kiungu. Wanahitaji kusimama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mambo mengi sana yangekuwa mema. Na ndio maana unashangaa watu wengi wanasema mbona karibu kila sehemu makanisa, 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 makanisa. Lakini hao hao hawaulizi kwa nini kila sehemu ni baa, kwa nini kila sehemu ni hivi. Vitu ambavyo tunasema vya msingi vinachukuliwa kama ni vitu vya ovyo, alafu vitu ambavyo ni vya ovyo ndo vinachukuliwa kama ni vitu vya msingi. Kwa sababu ya nini? Misingi yetu, yani tumezaliwa kwenye mazingira ambayo hatujui sisi ni wakina nani. Tunazaliwa tunaanza tu kujitafuta. Lakini neno jepesi au neno zuri sana kwako. Wewe ni mwajiriwa. Achana na hiyo ofisi, na usizungumzie ofisi yako ya kibinadamu. Wewe ni mwajiriwa kwenye ufalme wa Mungu. Tafuta kujua Mungu amekuajiri kwenye sekta gani. Tafuta kujua Mungu amekuajiri kwenye sekta gani. Wewe ni nani? Wewe ni mkulima? Wewe ni mfanyabiashara? Wewe ni mcheza mpira? Wewe ni nani? Wewe ni mhubiri wa Injili? Ukifahamu eneo lako, mafanikio yako yatakuwa ni makubwa kukua. Umejua siri ya kufanikiwa. Kujua eneo ambalo Mungu alikuumbia. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Alimjuaje? Anamwambia alimjua kama nabii wa mataifa. Sasa hata mimi hata wewe, kabla ya kuwekwa tumboni mwa mama yako, ambaye wakati mwingine unamdharau, unamchukulia whatever unavyoona, unaona kama vile walifanya makosa kuolewa na huyo baba, vyovyote ambavyo unamfikiria, lakini kuna kusudi wewe kuwekwa hapo. Lakini kabla ya kuwekwa humo tumboni, Mungu alijua utakuwa nani na utafanya jambo gani. Kwa hiyo maisha unayopitia inawezekana, au changamoto unazopitia inawezekana you are in wrong way. Upo kwenye njia ambayo sio sahihi, na ndio maana unakutana na hayo ambayo unakutana nayo. Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 16, Biblia inazungumza ya kuwa kuna mwanamke anaitwa Raheli. Ukisoma mstari kwa 15 juu yake, mimi nimechukua tu 16, lakini ukisoma 15 juu yake kuna tafsiri nzuri sana ambayo utaikuta mstari wa 16. Anasema, zuia machozi yako usilie, maana kazi yako imepata thawabu. Thawabu ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inatamka rewards, rewards. Huyu Raheli alikuwa na maumivu mengi, alikuwa na uchungu mwingi. Biblia ukisoma mstari wa 15, aliwalilia wanaye hata sitaki kufanya nini, kufarijiwa. Kwa hiyo alikuwa na maumivu, lakini alikuwa akiomba, alilia kwa ajili ya nini? Ya watoto. Lakini Biblia inasemaje? Kitabu mstari wa 16, zuia machozi, macho yako usitoe machozi, kazi yako imepata thawabu. Kazi yako imepata thawabu. Maana yake alikuwa anayafanya majukumu yake. Sasa kama amefanya majukumu yake, uhakika kupewa rewards, kupewa thawabu, kupewa stahiki yake. Kwa hiyo kama utasimama kwenye makusudi ya Mungu, labda wewe ni mtu ambaye ni mfanya biashara, lakini kwenye sehemu ya biashara yako Mungu amekupa kusapoti huduma, kusapoti ministries. Biblia inasema utapata thawabu ya kazi yako. Kwa hiyo nje ya kazi yako hakuna thawabu. Nazungumza jambo moja kidogo gumu. Nje ya kazi yako. Nazungumza kazi yangu, kazi ipi? Kazi yako ambayo hii ambayo Mungu amekupatia, akasema hii ni kazi yako, hii ndio unatakiwa uifanye. Nje ya hiyo hakuna reward from God. Nje ya hiyo hakuna thawabu kutoka kwa Mungu. Ya maana yake utapata vitu vya kawaida ambavyo viko duniani, lakini ile thawabu, ile reward kubwa kuliko reward zote huwezi kuipata. Watumishi wengi wamebarikiwa, watu wengi wanajiuliza kwa nini, na wengine hata wamefikiria kuwa sehemu ya huduma ni sehemu kama biashara au ni sehemu ya kufanikiwa bila kufahamu. Na ndio maana wengine wameenda kwenye njia zisizofaa, wametafuta upako wanaita kwenye miungu mingine ili wapate mafanikio, lakini wao hawakuwa Hawakuwa wahubiri wa Injili. Lakini mhubiri wa Injili halisi lazima Mungu ambariki, kwa sababu hii ndilo eneo la kazi yake na lazima apate reward. Ndiyo ahadi ya Mungu kwao. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa wavuvi, wakaacha kila kitu na wakamwambia Yesu, tumeacha kila kitu, tumeacha kila kitu, utapata nini? Angalia ahadi ya Mungu kwao, akasema nyinyi hamjaacha kila kitu. Kwa nini nasema hamjaacha kila? Kwa nini mimi nasema hamjaacha kila kitu? Kwa sababu watapata mara 100 duniani na mara 100 wapi? Mbinguni. Kwa sababu kazi wanaoifanya ndio kazi ambayo waliumbwa waifanye. Sio kule kuvua samaki baharini, ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Maanake kuwavua watu kutoka kwenye dunia, kutoka kwenye mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mahangaiko waje kuwa wanafunzi wa Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo wao lazima wafaidishe. Kwa hiyo kazi ambayo yoyote ambayo Mungu amekuitia, ukae hapo, uwe na uhakika itakuwa na reward, uwe na uhakika itakuwa na thawabu, na sio thawabu kwa maana ya dunia, kwa maana ya ule mshahara wa mwisho wa mwezi au kiinua mgongo baada ya kustaafu. Kazi ya Mungu atakayokupa hata kuistaafu, bado reward itakuja kwenye maisha yako, na kazi ya Mungu itanufaisha hata kizazi kitakachokuja, hata kizazi kitakachokuja. Angalia baada ya kukubali majukumu Ibrahim, angalia uzao uliokuja, angalia namna ambavyo ulitembea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mfano mzuri. Unaweza kusema wale walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini niambie wapi Isaka alihubiri? Niambie wapi Yakobo alihubiri? Zaidi ya kujenga lile hekalu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukisema mtumishi wa Mungu haicombine kuhubiri. Watu wengi ukisema tu wewe ni mtumishi wa Mungu anawaza tu kuhubiri Injili. Hapana. Soma Biblia. Muone hata huyo Ayubu ambaye nimemsoma kwenye kitabu chake cha Ayubu 14 mstari wa 6. Biblia inasema alikuwa ni mtu wa kwenye kumcha Mungu. Mungu anamwambia Shetani, je, umenionea mwanangu Ayubu? Umenionea mtu wangu Ayubu? Unaelewa? Lakini Shetani anamwambia, wewe unafikiri anakuacha bure kwa sababu ya yeye kuna vitu umempa. Kwa Ayubu, kwa tafsiri ya kawaida unaweza kuona alikuwa ni mfanyabiashara, mfugaji na mtu aliyefanikiwa katika hivyo. Lakini lile lilikuwa kusudi la Mungu. Na ndio maana mahali alipogusa alifanikiwa. Unawezekana unahangaika, unajaribu kila kitu, ni kwa sababu hujaelewa mahali ambapo Mungu amekuitia. Shauku yangu Mungu akujulishe wewe ni nani na uliumbwa kwa kusudi gani na unatakiwa kufanya nini. Let us pray. Mungu, asante kwa ajili ya huyu ambaye ananitazama. Asante kwa ajili ya somo letu kwa ufupi ambao nimeachilia kwake. Mungu apate kumjulisha makusudi yako juu ya maisha yake. Nini ambacho umemuitia au nini ambacho umemuumbia kwacho? Anatakiwa kufanya nini? Je, ni mfanyabiashara, ni mcheza mpira, ni mhubiri wa Injili, ni financial helper, ni nani? Mungu apate kumjulisha kwa ndoto, kwa njozi, kwa neno la kinabii, kwa namna yote ambayo itakuwa nyepesi kumfikia. Mungu apate kumjulisha in Jesus mighty name. Amen.